Bana, leo ni Ijumaa, Friday. Kwa watu wa rap music wanaitaga Rap Friday. Sasa nikaona nikuletee hii story ambayo imekuwa ikitrend sana nchini Marekani toka alfajiri ya jana. Unafahamu Kendrick Lamar alifanya show yake pale California alfajiri ya jana na ilikuwa ni show kubwa kwelikweli. Ikapelekea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao walikuwa wakifahamu battle yake yeye na Drake, kwamba kwa kile ambacho alikifanya pale California inaonekana Kendrick amemwacha mbali sana Drake. Sasa nataka nikuelezee vizuri kuhusiana na kitu ambacho Kendrick alikifanya. Of course show yake ilikuwa ikiitwa Pop Out Concert, alifanya pale California na tiketi za show yake ziliisha ndani ya lisali moja tu, yani ikawa sold out kabisa. Kulikuwa na mastaa wengi wa muziki pamoja na michezo mingine. Kwenye basket nilimuona LeBron James, James Harden pamoja na mastaa wengine. Lakini kwa upande wa muziki nilimuona Rick Ross, nilimuona The Weeknd, SZA pamoja na mastaa wengi sana. Ukiachana na hivyo, Kendrick alimleta Rodrich kwenye stage na kuperform ngoma yake ya The Box. Sasa issue kubwa ni kwamba ngoma ambayo inaitwa Not Like Us ya Kendrick ambayo ilikuwa ni diss kwa Drake, na of course kwa wale ambao mnafuatilia, unakumbuka mashabiki waliichagua diss hiyo ya Kendrick kwenda kwa Drake ni kama ilishinda kutokana na zile diss ambazo walikuwa wakirushiana kati yake yeye na Drake. Sasa jana aliperform zaidi ya mara tano na hii ilikuwa ni request kutoka kwa mashabiki. Baada ya pale aliwakaribisha wale mashabiki pale kwenye stage na wakaanza kuvibe nao. Sasa baada ya ile concert kumalizika pamoja na yale yote mambo makubwa ambayo yalifanyika kwenye show hiyo, kukazuka mijadala kwenye mitandao ya kijamii baina ya mashabiki wa Drake pamoja na Kendrick kwamba ni nani sasa hivi ambaye amemkimbiza mwenzake, yani anamzidi, amemwachia vumbi tu huko nyuma. Lakini inaonekana mashabiki wa Kendrick walikuwa wako right kwamba mshikaji amefaulu, yani amemwacha Drake mbali. Baada ya muda mchache Drake naye akaja kwenye Insta story yake akaweka posti na kuandika Summer League, na lilikuwa kama ni jibu fulani ambalo lilikuwa limejificha ficha kwa kile Kendrick alikifanya pale California. So unaweza ukaona ilikuwa ni trending kweli kweli, lakini unajua na Marekani kuna haya mambo ya kutrend na issue kama hizo, baadhi ya watu kuona na nini, mbona kama Kendrick ana trend sana siku ya leo, umeona eh? Drake naye akaja na ile posti yake kama vile ni jibu fulani hivi lililojificha. Sasa rapper Travis Scott baada ya kuona mbona hawa kama wana trend sana leo, mimi nifanye nini? Akaja na ya kwake akakamatwa na polisi. Mwisho wa siku wote ni ubunifu kuhakikisha content zinaenda, au sio? Hii hapa hivi ni 7 Media, mimi ni Brands TZ, tukutane kwenye story nyingine.